Wanasemanga acha nikae kwenye mpini afi njaa. Leo moja kwa moja nimeweza kutembea hadi kwa wanabodaboda Circle Kitale. Karibu sana ndugu yangu.
Yani kwa majina naitwa James MT. Kwanza kabisa nataka kushukuru kikao hiki kwa sababu ya kukutana siku ya leo, wakati tunapotaka kwanza kuzungumzia jambo ambalo ni muhimu sana katika nchi yetu ya Kenya. Mimi mwanzo nataka kuzungumzia kuhusu economy kwa sababu nchi yetu ya Kenya imeharibia sehemu moja tukielekea sehemu nyingine kabisa. Tukiangalia vizuri sana mambo hayaendi, tunajaribu lakini tunabaki pale pale mahali tulipokuwa. Sisi kama vijana na wachapakazi, wakati tunachapa kazi tunashindwa. Tunachapa kazi ili tujenge ama tunachapa kazi ili tubomoe? Cha kwanza kabisa tukiangalia upande wa mfuko wetu, mfuko zimetoboka sana, na hii inachangia kwa sababu ya economy kuharibika. Economy inachangiwa na kina nani? Mimi nikiangalia vizuri naona economy inachangiwa na viongozi wetu, kwa sababu wakati tunaangalia, tunarudi nyuma, tunaona upande wa ukulima, tunarudi nyuma, tunaangalia upande wa uchukuzi, upande wa mgawa wa chumvi. Pia tukiangalia vizuri sana tunaona iko mbaya kila mahali, sababu sisi tumekuwa ni kama tunasindikiza vitu ambavyo haviendi na havikamiliki. Number one, tulipokuwa tunaangalia upande ya ukulima last year, tuliambiwa ya kwamba tutakuwa tunalima ili pesa ziingie mifukoni, lakini sawa, tumelima, chakula iko, lakini pesa hakuna. Hiyo ndio kitu ambayo inanichanganya mimi.